إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika siku 10 bora, siku 10 zilizo na baraka nyingi, siku 10 ambazo kila mmoja wetu anatakiwa ajitahidi kwa kufanya ibada. Kila jambo analoliweza la ibada amfanyie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kupata thawabu nyingi za kumi hili la mwanzo za mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja. Ndugu zangu Waislamu, katika siku hizi 10 kuna siku moja ambayo ina fadhila nyingi kuliko siku nyingine katika siku hizi 10. Siku ya Arafa. Siku ya Arafa tarehe 9 ya mwezi huu, ambapo inshallah itakuwa ni Jumanne. Jumanne ndiyo siku ya Arafa, tarehe 9 mwezi huu wa Dhulhijja, ambapo mahujaji watakuwa katika uwanja ule wa Arafa. Siku hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameihusu kwa siyam, pamoja na kwamba siku hizi zote ni siku za siyam, lakini siku hii ya Arafa kuna hadithi maalumu inayoihusu siku hii ya Arafa na kuelezea fadhila za saumu hiyo. Fi sahihi Muslim an Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu qala suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawmi Arafa. Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu anasema aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu saumu ya siku ya Arafa, faqal yukaffiru sanata al-madhiya was-sanata al-baqiya. Saumu ya siku ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita pia na madhambi ya mwaka ujao. Saumu yaumi Arafa yukaffiru sanata al-madhiya was-sanata as-sabiqa. Saumu hii ya siku ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita na pia inafuta madhambi ya mwaka ujao, kuelezea fadhila za siyamu ya siku hii ya Arafa. Na ndugu zangu Waislamu, madhambi yanayofutwa na saumu hiyo ni madhambi madogo. Madhambi madogo yanafutwa na sala tano. Madhambi madogo yanafutwa na siyam Ramadhan. Pia madhambi madogo yanafutwa na saumu hii ya siku ya Arafa. Ndugu zangu Waislamu, katika fadhila za siku hii ya Arafa ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa siku hii katika Qur'an. Ameapa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoapa kwa jambo ni kuonesha umuhimu wa jambo hilo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa siku hii ya Arafa. Fi matla'i surati al-Buruj, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Allah aliposema aya hizi, na apa kwa mbingu yenye nyota, wal yawmil maw'ud, fi sahihi at-Tirmidhi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, al-yawmul maw'ud yawmul qiyamah. Al-yawmul maw'ud, siku mlioahidiwa ni siku ya kiyama. Wal yawmul mashhud yawmu Arafa, washahid yawmul jum'a. Mtume sallam akifasiri aya hizo tatu, wasamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Idhan al mashhud ni hii siku ya Arafa, washahid yawmul jum'a. Kadhalik Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake anasema dhahaba al-aktharun ila anna al-mashhud al-yawm al-mashhud yawm Arafa washahid yawm al-jum'a. Wengi katika wafasiri wa Qur'ani wamekwenda kwenye kauli hiyo kwamba al-yawm al-mashhud ni siku ya Arafa na shahid ni siku ya Ijumaa. Hii ni kuelezea fadhila za siku hii ya Arafa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiapia siku hii, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiapia tena siku hii ya Arafa fi surati al-Fajr. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr. Ibn Abbas radiyallahu anhuma turjumanul Qur'an anafasiri wash-shaf'i kwamba ni yaumul adha, siku ya Eid al-Adha, wal watr yaumu Arafa. Wash-shaf'i wal watr, ash-shaf'i ni siku ya Eid al-Adha, wal watr ni hii siku ya Arafa. Ndugu zangu Waislamu, katika kuelezea fadhila za siku hii ya Arafa ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaacha huru na moto watu wengi katika waja wake siku hii ya Arafa. Siku hii ya Arafa ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaacha huru na moto watu wengi. Mtume SAW anasema, ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar min yawmi Arafa wa innahu la yadnu thumma yubahi bihimul malaika fayaqul ma arada haula. Hakuna siku yoyote, Mtume anasema ma min yawmin, hakuna siku yoyote ambayo Allah anawaacha watu wengi, anawaacha huru na moto watu wengi kuliko siku ya Arafa. Na ni siku ambayo Allah anakuwa karibu, anakuja karibu mbingu hii ya duniani na kusema, alafu anajifakharisha na malaika wake, fayubahi bihimul malaika, anajifakharisha na mahujaji kwa malaika wake na kusema ma arada haula, hawa mahujaji wanataka nini hapa? Wanataka msamaha wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayubahi bihimul malaika, Allah anajifakharisha kwa mahujaji walio pale katika viwanja vya Arafat na kusema ma arada haula, hawa wanataka nini waliokuja hapa? Kuonesha fadhila za siku hii ya Arafa. Katika fadhila za siku hii ya Arafa ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi kwa wanadamu, amechukua ahadi kubwa kwa wanadamu, wakashuhudia wanadamu wenyewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wao, watakuwa wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufa kwao. Siku hii ya Arafa Allah Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi hiyo.
Fi Musnad al-Imam Ahmad an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna Allah ta'ala akhadha al-mithaqa min dhahri Adam bina'man yawma Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala alichukua ahadi katika mgongo wa Nabii Adam, akachukua ahadi kwa Naaman katika jangwa linaloitwa Naaman siku ya Arafa. Fa akhraja fi sulbihi kulla dhurriyatin daraaha fanasharahum baina yadayhi, fanasharahum baina yadayhi. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa katika mgongo wake kila kiumbe ambacho atakachokiumba. Fanasharahum baina yadayhi, akavisambaza na kuvitawanya viumbe hivyo vingi katika dunia, kadhari, kama wadudu. Fakallamahum, kisha akawazungumzia kubula, kwa uwazi, alastu birabbikum, sikuwa mimi ni Mola wenu? Qalu bala, wakasema kwa nini wewe ni Mola wetu? Hii ni ahadi kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliichukua kwa wanadamu. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyah. Kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyah wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamah inna kunna an hadha ghafilin. Kumbuka Mola wako alipochukua ahadi, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriya. Kumbuka wakati Mola wako alipochukua ahadi kwa wanadamu, vile vizazi atakavyoviumba, akachukua ahadi kwao na kuwaambia sikuwa mimi ni Mola wenu. Qalu bala shahidna, wakasema kwa nini wewe ni Mola wetu na tunashuhudia hivyo kwamba wewe ni Mola wetu. An taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin, msije mkasema siku ya kiyama kwamba sisi tumeghafilika na hili. Msije mkasema hivyo, mlichukua ahadi wenyewe nyinyi wanadamu. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri ya aya hii yaqul yukhbiru Allah subhanahu wa ta'ala annahu istakhraja, yukhbiru Allah subhanahu wa ta'ala annahu istakhraja dhurriyyata bani Adam min aslabihim shahidina ala anfusihim anna Allah rabbuhum wa malikuhum wa annahu la ilaha illa hu wa annahu fatarahum liajli dhalik wajabalahum lah. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba Allah alichukua ahadi kwa wanadamu, akachukua ahadi katika migongo yao kwamba hali ya kuwashuhudiza wakashuhudia wenyewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wao, ndiye mfalme wao, na kwamba hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na kwamba amewaumba kwa ajili ya hilo. Ibn Kathir rahimahullah akifasiri aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ya suratul A'raf. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kama khutba ya mwanzo ilivyoelezea sunna ya kufunga siku ya Arafa, ndugu zangu Waislamu, kama mtu hajawahi kufunga siku hizi 8 katika siku hizi bora, asiwache kufunga siku hiyo ya Arafa kwa fadhila nyingi zilizomo katika siku hiyo. Ndugu zangu Waislamu, khutba iliyopita ilielezea urahisi wa ibada hii ya siyam, kwamba ibada ya siyam ndiyo ibada rahisi sana kwa Waislamu. Kila mmoja anaweza kufunga.
Kwa hiyo tusijilegeze tukawacha fadhila za siku ya Arafa. Mtu asipoifunga siku hiyo amekosa ajiri nyingi. Hakuna shaka kwamba wengi katika sisi, illa man rahimahullah, wengi katika sisi tuna madhambi, tunamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Kwa ndugu zangu Waislamu, siku ya Arafa ni siku ya Jumanne katika mwaka huu 1444 min alhijra. Siku ya Arafa ni Jumanne, siku ya Idi ni Jumatano. Ndugu zangu Waislamu, saumu hii ya siku ya Arafa ni hasa kwa wasiokuwa katika uwanja ule wa Arafat. Wale waliokule katika uwanja ule wa Arafa, wao sunna ni kutofunga kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna yao ni kutofunga. Fi sahihi Muslim an Ummi al-Fadl binti al-Harith radiyallahu anha qalat ikhtalafa an-nasu indaha yawm Arafa fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Watu walitofautiana, masahaba walitofautiana kwa mama Ummi al-Harith, Ummi al-Fadl binti al-Harith, wakatofautiana siku ya Arafa kwamba je, Mtume sallam amefunga au hajafunga. Faqalat radiyallahu anha fa arsaltu ilayhi biqadahi labanin wa huwa waqifun ala ba'irihi bi'arafa fasharibahu. Nikampelekea Mtume sallam glasi ya maziwa, na yeye amesimama juu ya ngamia wake akanywa maziwa yale, kuwaonesha masahaba kwamba sio sunna kwa wale walio pale Arafa kufunga siku hiyo ya Arafa. Idhan saumu hii ni hasa kwa wasiokuwa wale mahujaji katika uwanja ule wa Arafa. Ndugu zangu Waislamu, kuna jambo nataka kulibainisha, na jambo hili limeshabainishwa na maulama. Kuna bid'a inayofanyika na imeanza kusambaa hususan katika baadhi ya misikiti hapa Mombasa. Bid'a yenyewe ni watu kukusanyika katika misikiti jioni ya siku ya Arafa kwa ajili ya dua. Baadhi ya misikiti Waislamu wanakwenda misikitini jioni ya siku ya Arafa kwa ajili ya dua. Hili jambo la dua ni hasa kwa mahujaji walio katika Arafa. Mahujaji wanatakiwa wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala baada ya jioni kuingia, wanatakiwa wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala dua mbalimbali mpaka jua linapozama, wanaelekea Muzdalifa mahujaji. Lakini wasiokuwa mahujaji hakuna sunna ya kuingia misikitini au wanawake wa mama kukaa majumbani na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala jioni ya siku ya Arafa. Hili jambo ni bid'a kama wanavyoelezea maulama. Mmoja katika kibaru tabi'in, Ibrahim an-Nakhai al-Kufi rahimahullah, qal al-ijtima'u yawm Arafa muhdathun, kukusanyika watu siku ya Arafa ni jambo limezushwa, ni jambo limezushwa, si sunna. As-salaf hawakuwa wakikusanyika misikitini kwa ajili ya dua siku ya Arafa. Ni mahujaji ndio wanatakiwa, ni sunna kwao wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala jioni ya siku hiyo. Kwa hiyo wanayowafanya baadhi ya Waislamu katika baadhi ya misikiti ni uzushi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema bid'a, jambo hilo ni uzushi. Walam yarahu Abu Hanifa wa Malik rahimahumullah wa ghayruhuma, walam yara Abu Hanifa wa Malik wa ghayruhuma bighairi Arafa. Jambo hilo alimamu Malik, alimamu Abu Hanifa hawakuliona jambo la dua isipokuwa pale Arafa, sio nchi nyingine kwamba pia wakae jioni misikitini wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yarahu Abu Hanifa wa Malik wa ghayruhuma bighairi Arafa. Kisha akaendelea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na kusema wala nizaa fihi baina alulama annahu munkarun wa fa'iluhu dhallun.
Intabihu. Sheikhul Islam anamalizia na kusema hakuna khilafu baina ya maulama katika jambo hili, na pia hakuna khilafu kwamba hakuna khilafu kwamba jambo hili ni munkar na anayefanya ni dhal, mwenye kupotea. Wala nizaa fihi baina alulama fi annahu munkarun wa fa'iluhu dhalun, mwenye kufanya jambo hilo ni mwenye kupotea. Ndugu zangu Waislamu, intabihu, mtakuwa wazushi mkiwa mtakusanyika misikitini kwa ajili ya dua jioni ya siku ya Arafa. Ni uzushi umekatazwa na maulama. Sheikh Ibn Uthaymeen kadhalika anasema ni bid'a. Sheikh bin Baz kadhalika anasema ni bid'a. Sheikh bin Baz rahimahullah anasema idha jaa al-insanu fil masjid, idha jaa al-insanu fil masjid qabla al-maghrib wa jalasa yantadhiru salata al-maghrib fala ba'sa bidhalik bal fihi ajrun adhim. Mtu akija jioni ya siku ya Arafa msikitini kwa ajili ya sala ya maghrib, akakaa kwa ajili ya kusubiri salatul maghrib, sio vibaya na kuna ajiri kubwa ya kusubiri sala. Amma takhsisu yaumi Arafa bishay'in fil masajid fala, fahuwa bid'ah. Sheikh bin Baz rahimahullah anamalizia kuihusu siku ya Arafa kitu chochote msikitini, kwamba unakwenda kusoma Qur'ani kwa ajili ni jioni ya siku ya Arafa, unakwenda kumuomba Allah kwa ajili ya kwamba ni jioni siku ya Arafa, huo ni uzushi. As-salaf hawakufanya jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, haya hawayasemi isipokuwa wale wanaofuata kauli za maulama as-salafiyun ala al-jadda. Ama wengineo wanakataa, wengineo ambao hawako katika ala al-jadda wanakataa jambo hilo, wanaruhusu watu wakae misikitini na kufanya uzushi huo. Kwa ndugu zangu Waislamu, intabihu, zindukeni kwamba jambo hilo ni uzushi linalofanywa na baadhi ya misikiti. Na ndugu zangu Waislamu, uzushi unaanza kidogo kidogo kama hivi, alafu unapanuka unakuwa mkubwa. Hakadha qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah, qala wahdhar sighar al-muhdathat min al-umur fa inna sighar al-bid'a ta'udu hatta tasira kibara. Al-Barbahari rahimahullah, tahadhari mambo madogo madogo yanayozushwa, kwani huo uzushi mdogo ndio unakuwa mpaka ukawa ni mkubwa. Uzushi umeanza hivi hivi kidogo kidogo, watu wananyamaza, hawakatazani, mpaka unakuwa mkubwa uzushi. Sasa uzushi unakuwa ni sunna, sunna inakuwa ni bid'a. Kwa ndugu zangu Waislamu, jambo hilo la kukaa misikitini jioni ya siku ya Arafa kwa wasiokuwa Arafa, jambo la kukaa na kuomba dua, hilo ni jambo la uzushi, limekatazwa na maulama. Ndugu zangu Waislamu, tunawaona mahujaji, watu wanaonekana mahujaji katika simu. Ukimpigia simu haji anakwamba leo niko Arafa. Vipi ndugu zangu Waislamu, watu wanafunga siku nyingine isiyokuwa ya Arafa? Ndugu zangu Waislamu, tuacheni tofauti hizo. Hata katika ibada tunatofautiana. Siku ya Arafa, kwa nini imeitwa siku ya Arafa? Kwa sababu mahujaji wako pale Arafa. Kwa nini tusifunge siku hiyo, tunafunga siku nyingine? Ndugu zangu Waislamu, kiakili tu, tuangalieni kiakili ndugu zangu Waislamu. Wachana na dalili nyingi zilizokuja, lakini kiakili, vipi mahujaji wanasimama Jumanne Arafa, sisi tunafunga Arafa Jumatano? Vipi? Kwa ndugu zangu Waislamu, wacheni tofauti hizo. Wale upande mwingine, wale wa upande mwingine waache mambo hayo, wafunge kulingana na mahujaji walivyosimama katika uwanja wa Arafa, wao wafunge siku ya Arafa. Siku ya pili ni Eidul Adha, hakuna siyamu ya siku ya Eid. Lakini la hayata liman tunadi, la hayata liman tunadi. Laqad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayata liman tunadi, walau narun nafakhta biha adaa'at walakin anta tunfikhu fi ramadi. Nasalu Mawla subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'u.